Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amesema kukamilika kwa mradi wa umeme wa maporomoko ya mto Malagarasi kutawezesha wakazi wa mkoa wa Kigoma kuondokana na kero ya kukosa umeme kwa muda mrefu. Dr. Kalemani ameeleza mradi wa maporomoko ya mto Malagarasi utakaokuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 44.8 na miradi mingine ya umeme ni mkakati wa serikali kuongeza uzalishaji wa umeme mkoani Kigoma na kuondokana na gharama za kuzalisha umeme kwa njia ya jenereta. Mwandishi wetu Dr. Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri wa Wizara ya Nishati na Madini Daktari Medard Kalemani ametoa maelezo ya utekelezaji wa mradi wa umeme wa maporomoko ya mto Malagarasi katika mikutano mbalimbali kati yake na wananchi pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali wakati wa ziara yake ya siku 3 ya kikazi mkoani humu iliyohusisha pia ukaguzi wa utekelezaji wa miradi ya umeme hasa REA.
Kinachofanyika ni review ya design na mradi huu sasa wa Malagarasi Gamba 3 utakaoweza kutupatia megawati 44.8 na kuondokana na kero kubwa za mkoa wa Kigoma za umeme utaanza kutekelezwa baada ya bajeti mwaka huu mwezi Julai mwaka 2016. Tunaamini kwamba baada ya Malagarasi sasa kukamilika, ukishakamilika kero ya umeme katika na uhaba wa umeme kwa mji wa Kigoma na maeneo jirani utakoma kabisa.
Kuhusu utekelezaji wa mradi wa usambazaji umeme vijijini, Daktari Kalemani amemwagiza mkandarasi anayetekeleza mradi huo mkoani humu unaohusisha zaidi ya vijiji 120 kuhakikisha kuwa unakamilika ifikapo Aprili 31 mwaka huu, huku mkandarasi huyo akiahidi kutekeleza maelekezo ya serikali.
Tuwapa muda wa kandarasi wamalize shughuli zote za ujenzi pamoja na kuwafikishia umeme wananchi ifikapo tarehe 31 Aprili mwaka huu.
Sisi mkoa wa Kigoma tulikuwa tuna vijiji jumla ya 129 ambavyo mpaka sasa hivi tumeshaunganisha zaidi ya vijiji kama 90. Mradi kama mradi tumeshakamilisha kwa asilimia kubwa, kinachobaki sasa hivi ni kuunganisha wateja. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ndani ya mwezi mmoja inaweza kuwa limekamilika kama hakuna changamoto labda za mvua na mambo mengine hapa na pale ambayo kidogo kidogo yanakuwa yako nje ya uwezo wetu sisi.
Je, wananchi ambao tayari wameshaunganishiwa umeme wa REA wanasemaje?
Seme tuko karibu na dunia kwa sababu tumekuwa na tunapata vitu vingi tofauti na siku za nyuma. Siku za nyuma tulikuwa hatuwezi tukaangalia taarifa ya habari, tulikuwa hatuwezi tukapata maji baridi.
Na kwa sasa serikali imeshaonyesha nia na imeshatoa msimamo wake kwamba wananchi vijijini watapata umeme. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza hata wale wananchi ambao wako nje ya programu ya awamu ya pili wanaweza wakaandaa kuanza kufanya wiring, kwa sababu waya haziozi. Umeme utawainua wananchi kiuchumi kutoka hapo walipo na watasonga mbele kupitia umeme.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.